Tufanye bidii tuwe kwenye kundi hilo la watakaoondoka na Bwana anakuja kutuchukua. Yohana mlango wa 3. Basi palikuwa na mtu mmoja, mstari wa kwanza. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Alimjia Yesu usiku, akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akamwambia Nikodemu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili, mtu asipookoka, asipohamishwa kutoka kwenye mikono ya shetani na kuwa wa kwa Mungu, kufanyika mwana wa Mungu. Biblia inatuambia na wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, wana wa Mungu. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12. Kwa hiyo mpaka mtu azaliwe mara ya pili, hapo ndipo anapoanza safari ya kuelewa mambo ya Mungu. Mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, hajaokoka, hajamwamini Yesu Kristo, kufahamu mambo ya Mungu hakupo ndani yake, haiwezekani yeye kujua mambo ya ufalme wa Mungu. Yesu akasema mpaka mtu azaliwe mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu, kuona. Kwa hiyo wanaosema kwamba inawezekanaje Mungu akazaliwa na mwanamke, Mungu ikawaje akazaliwa na mwanamke, hawajui, kwa sababu wanahitaji kupokea kwanza uzima wa milele, wamwamini Yesu, si wamwamini, waokolewe, watoke kwenye mikono ya shetani. Baada ya hapo watapewa uwezo wa kuanza kufahamu mambo ya Mungu, kwa sababu mtu ambaye hajaokoka kiroho ni mfu. Huyo mtu ni mfu, yuko kwenye mauti. Sasa mtu ambaye yuko mautini hawezi akaelewa vitu vya walio hai. Mtu ambaye ni mfu hawezi akaelewa mambo ya walio hai mpaka na yeye afanywe hai. Akishafanywa hai, then anapokea uwezo wa kuanza kuelewa mambo ya Mungu. Kwa hiyo wanaotatizwa na iweje Mungu akazaliwa na mwanamke, Mungu anazaliwaje na mwanamke, wanahitaji kuokolewa, wanahitaji kuzaliwa mara ya pili. Lakini idea ni hii kwamba Mungu alijivika mwili. Wote tunakubali kwamba Mungu ili awe Mungu lazima awe na uwezo wa kufanya lolote analotaka. Ili mtu aqualify kuwa Mungu, tumwite huyu Mungu. Watu wanaoita watu Mungu, wanaoita jua Mungu, mwezi, ng'ombe, wana tatizo. Kwa sababu ili mtu au kitu au mtu awe Mungu, lazima huyu mtu awe na uwezo wa kufanya lolote analotaka. Alafu pia lazima huyu mtu awe na uwezo wa kuwepo popote kwa wakati huo huo, kwa maana kwamba yupo Afrika sasa hivi, wakati huo huo yuko Asia, wakati huo yuko Ulaya, yani amejaza kote. Na ndivyo Mungu alivyo. Mungu ni Mungu kwa sababu amejaza dunia yote. Tunavyoongea hivi yupo Njoro, lakini wakati huu yupo Dar es Salaam, lakini wakati huu yuko Botswana, yuko Nigeria, yuko Ulaya, yuko Marekani. Kwa hiyo anaujaza ulimwengu wote kwa wakati mmoja. Hiyo ni sifa moja ya mtu kuwa Mungu au Mungu kuwa Mungu, anajaza kila mahali kwa wakati Huo huo. Lakini sifa nyingine ya yeye kuwa Mungu ni ana uwezo wa kufanya lolote analotaka wakati wowote. Si jua haliwezi kufanya linalotaka wakati wowote. Ng'ombe, sanamu haziwezi kufanya chochote wakati wowote. Hakuna anayeweza kufanya lolote analotaka wakati wowote isipokuwa Mungu. Alafu pia sifa nyingine ya Mungu, ili awe Mungu lazima awe na uwezo wa kujua vyote. Hakuna kilichositirika mbele zake, machoni pake hamna kilichositirika. Anajua kila kitu, kila kitu. Angalau hizo sifa tatu zinamfanya Mungu kuwa Mungu. Na kwa sababu basi ana uwezo wa kufanya chochote anachotaka, alikuwa na uwezo wa kujipa mwili. Haleluya, haleluya, haleluya makutano. Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya chochote anachotaka, alikuwa na uwezo wa kujipa mwili. Alikuwa na uwezo wa kuingia kwenye tumbo la mwanamke aitwaye Mariamu, na kule akafanyika katoto kachanga. Ujauzito, mimba ya Mariamu haikuwa kwa uwezo wa kibinadamu, ulikuwa ni uwezo wa Mungu. Kwa hiyo huyo Mungu aitwaye Yesu mwenye uwezo huo alikuwa na uwezo wa kuingia kwenye tumbo la mwanamke na akafanyika katoto kachanga, kwa sababu ana uwezo wote. Ndivyo alivyokuja duniani, ndivyo alivyoshuka kwa wanadamu, ndivyo alivyokuja kuwa pamoja nasi. Biblia inatuambia kwenye Mathayo, malaika akasema, nao utamwita jina lake Emanueli, maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Mungu aliyeshuka kutoka mbinguni akajipa mwili, akazaliwa kama kachanga, akakaa katikati ya wanadamu. Kwa hiyo Mungu alikuja duniani kwa jinsi hiyo, anaitwa Yesu Kristo. Na ilikuwa lazima yeye aje kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu wote, ukombozi wa watu wote. Ilikuwa lazima aje yeye. Na Biblia inafundisha kwa nini ilikuwa lazima Mungu mwenyewe ashuke duniani kuja kuokoa wanadamu. Hakuwepo malaika aliyekuwa na uwezo huo wa kuja kuwaokoa wanadamu. Mbinguni kuna malaika wakuu, lakini hakuna malaika aliyekuwa na sifa za kuja kuwaokoa wanadamu isipokuwa Mungu peke yake. Na kama nilivyotoa mfano wa mchungaji Joshua kwamba unapokuwa na deni alafu mchungaji Joshua akasema naenda kulipa deni lako, sasa uwe na amani, ishi vizuri kwa furaha, deni lako limelipwa, uko huru. Then utaanza kujifunza, huyu mtu ni mtu gani? Huyu mtu yukoje? Alifanya nini kwa ajili yangu? Sasa ukute kuna mengine mengi amefanya kwa ajili yetu. Ukute mchungaji kuna mengi amefanya, sio tu hilo la kulipa milioni 1. Ukute kuna mengine amepambana na adui zako, amewapiga adui zako, wale ambao walikuwa wakutese, amepambana nao, amewaharibu, amefanya vitu vingine vingi kwa ajili yako. Then itakulazimu kwanza kujifunza, huyu ni nani? Huyu mchungaji ni mtu gani? Si ndio maana tunapaswa kumjua Yesu, kwa sababu Yesu ndiye Mungu aliyeshuka kwetu akadili na vyote ambavyo vingetutatiza, akadili na vyote ambavyo vingetusababishia matatizo kwenye maisha haya ya hapa duniani na maisha yajayo. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Haleluya. Inua mikono yako kama tuko pamoja. Asante, Mungu akubariki. Kwa hiyo Yesu alikuja duniani akahusika na kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Yale ambayo yalikuwa yatusababishie kuhukumiwa na Mungu, Yesu alikuja akadili nayo.
Biblia inatuambia kwenye Isaya, Isaya anasema adhabu ya amani yetu, adhabu ya sisi kuwa na amani, ili tuweze kuwa na amani, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo sio tu alikuja kutuokoa na hukumu, pia alikuja kuharibu yale ambayo yangetuharibu, magonjwa. Biblia inatuambia kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Unaona kwa nini lazima kumjua Yesu? Kwa nini lazima kila siku tusikie habari za Yesu? Kwa sababu ndiye Mungu aliyekuja duniani kwa ajili ya ukamilifu wako, kwa ajili ya amani yako, kwa ajili ya amani yangu, kwa ajili ya ukamilifu wetu, kwa ajili ya raha yetu. Haleluya! Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa hilo. Haleluya! Watu wengi wanamtaja Yesu, wanamuita Yesu, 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 lakini haitoshi tu kumuita Yesu, lazima uingie ndani ujue kwa huyu mtu kwa nini mtaje kila siku? Kwa nini kila siku nijifunze kuhusu yeye? Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ndiye mwenye suluhu ya lolote lile kwenye maisha ya mwanadamu. Yesu Kristo ndiye mwenye suluhu. Alipokuwa msalabani akasema imekwisha. Maana yake ndiye mwenye suluhu ya lolote lile kwenye maisha ya mwanadamu. Alafu unajua haikuishia hapo. Haikuishia tu yeye kuja kuzaliwa na akaishi maisha ya ajabu sana hapa duniani. Yesu alikuja kutuonyesha uhalisia wa Mungu. Nasema Yesu alikuja kutuonyesha uhalisia wa Mungu. Mungu yukoje? Ndio maana alisema aliyeniona mimi amemwona Baba. Hakuna mwingine aliyewahi kuongea namna hiyo. Hakuna nabii kwenye kitabu hiki aliwahi kuongea namna hiyo. Manabii hapa walipewa habari za ajabu na Mungu na wakazisema ulimwenguni, lakini hakuna aliyeongea kauli aliyoiongea Yesu, aliyeniona mimi amemwona Baba. Kwa hiyo Yesu alituletea uhalisia wa Mungu. Mungu yukoje? Na alisema ninatenda ninayoyaona Baba anayatenda. Kwa hiyo alipokuwa akipita duniani akiponya, akitakasa wakoma, akifungua vipofu, viwete, viziwi, akifufua wafu, akiwalisha watu, akiwajaza watu mema. Ndio uhalisia wa Mungu huo, ndivyo Mungu alivyo. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndivyo Mungu alivyo. Mungu amekuwa akijifunua kwa level tofauti tofauti, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka alipokuja Yesu. Mungu amekuwa akijifunua kwa namna tofauti tofauti kwa wanadamu. Wengine kipindi cha Musa walimjua Mungu kama moto ulao. Moto ulao, Mungu ni moto ulao. Haleluya. Anamwambia Musa, Noa, hakuna anayeweza kutazamana nami uso kwa uso akaishi. Alimwambia Musa hivyo. Lakini leo hii Mungu yuko ndani ya waliomwamini Yesu kwa Roho Mtakatifu. Sio tu kutazamana na Mungu uso kwa uso watu wanakufa. Akaja na kitu kinaitwa New Order. New Order ni utaratibu mpya. Sema sio tu nitakuwa natazamana na ninyi uso kwa uso, sio tu nitakuwa natazamana na wanadamu uso kwa uso. Ninakwenda kuingia ndani yao, nitakaa ndani yao, nitaishi ndani yao.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo order imechange. Ile order, ule utaratibu uliokuwepo kipindi cha Musa umebadilika. Yupo ndani yako. Kwa hiyo Mungu amekuwa akijifunua toka kwa kitabu cha Mwanzo, unaingia Kutoka, unaingia Hesabu, Walawi, Kumbukumbu la Torati. Amekuwa akijifunua hatua kwa hatua, hatua kwa sababu ya kupotea. Upotevu wa mwanadamu ulimwondolea kabisa uungu. Nisikilize vizuri. Upotevu, mwanadamu alipopotea bustanini Eden, ulimwondolea kabisa uungu. Kwa hiyo Mungu ilibidi aanze tena moja, aanze kujifunua hatua kwa hatua kwa wanadamu mpaka ulipofika wakati wa Yesu. Mungu akaja mzima mzima sasa kwa wanadamu. Hakuja tena kwa kiasi kidogo kidogo kama alivyokuwa anajifunua kitabu cha Mwanzo, Hesabu, Walawi, Kumbukumbu la Torati. Ulipofika wakati wa Yesu alipozaliwa, Mungu akaja mzima mzima. Yesu anasema aliyeniona mimi amemwona Baba. Lakini Musa anasema kwenye Musa, wakati wa Musa, Mungu anasema huwezi ukatazamana nami ukaishi. Imekuwaje? So ukimwangalia Yesu ni Mungu unayemwona. Na Yesu hakuishia hapo kwamba tuwe na Mungu ambaye tunaonana macho kwa macho tu. Watu wanapaswa kujua upendo wa Mungu. Haleluya. Watu wanapaswa kujua Mungu alivyo mwema. Kwa sababu bila kujua Mungu alivyo mtamu, alivyo mzuri, ni ngumu. Itakuwa vigumu kuyaishi yale maisha ambayo Mungu anataka watu wake waishi. Kwa hiyo hakukomea hapo Mungu kwamba aonane na wanadamu uso kwa uso. Kwa hiyo Yesu yuko hapa na kina Nikodemu. Yesu anamwambia Nikodemu, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili hauwezi kuuona ufalme wa Mungu. So haikuishia plani ya Mungu, utaratibu wa Mungu ambao ni mpya haukuwa tu awe pamoja na wanadamu kama Emmanuel. Emmanuel manake Mungu pamoja na wanadamu. Yaani natembea na Mungu yuko hapa anatembea. Ndivyo ilivyokuwa kipindi cha Yesu. Kwa hiyo Mungu hakuishia kwenye Emmanuel. Kuna ufunuo wa Mungu zaidi ya Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Alichokifanya Mungu kikubwa kupita yote ni yeye kufanya njia, kufanya namna iwezekane yeye kuwa ndani ya watu, yeye kukaa ndani mwa watu. Watu hawajui Roho Mtakatifu. Tunaongea Roho Mtakatifu tunadhania ni Mungu kadogo. Roho Mtakatifu ni Mungu aliyeumba kila kitu tunachokiona sasa hivi, anga ili mawingu. Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako kama umemwamini Yesu. Alifanya vyote tunavyoviona. Lakini ukimkawaidisha, Biblia inatufundisha Mungu anaenenda kwa wanadamu kulingana na vile wanadamu wanavyomshika. Yaani vile unavyomshika Mungu ndio hivyo hivyo atajifunua kwako. Ndivyo hivyo hivyo ameamua iwe hivyo, kwa sababu yeye kama yeye ni mkuu sana. Ni mkuu sana. Na ndio maana kwa wanadamu sasa tunatofautiana katika neema. Kwa sababu kuna ambao wanamshika Mungu hivi, kuna ambao wametaka zaidi kumjua Mungu, kwa hiyo wanamfahamu Mungu vizuri zaidi. Kuna ambao wametaka sana kumjua Mungu, kwa hiyo wanamfahamu Mungu kama alivyo vizuri zaidi ya wengine. Na kadri unavyomfahamu Yesu aliyekuja kwetu kutuokoa, neema inaongezeka. Kadri unavyomfahamu zaidi, kadri unavyofunuliwa yeye ni nani, yukoje, neema inaongezeka zaidi. Biblia Inatuambia kwenye waraka wa Petro, Biblia inatuambia neema na amani ziongezeke kwa kumjua Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo likubwa huku duniani ambalo Mungu alilifanya kwa ajili ya watu wake, sio tu kuwaokoa, sio tu kuwatoa kwenye mikono ya shetani, yeye kuweza kuishi ndani yao, Mungu kuishi ndani mwetu. Kwa nini kila siku tunapaswa kusikia habari za Yesu? Na uhakikisha unazisikia na zinakuingia sawa sawa, maana hapo ndipo kulipo na badiliko la mtu. Kadri unavyomjua Yesu na kumfahamu zaidi, badiliko linakuwepo. Wakristo waliookoka na ambao hawana muda kujifunza kuhusu Yesu, kujifunza kuhusu Mungu ni nani, huwa wanabakia hapo hapo walipo, na muda unapita, miaka inaenda, muda mrefu unapita, unakuta ni kama katoto kachanga kamezaliwa, mwaka mzima kako hapo hapo, hakaongezeki, hakasogei, kako hapo hapo. Ndivyo Wakristo wengi wapo namna hiyo. Ninamwomba Mungu isiwe wewe kwa jina la Yesu Kristo. Sisi tupige hatua katika kumjua Mungu. Mikutano kama hii, mhubiri mtumishi wa Mungu anaongea kuhusu tukio linalokwenda kutokea hivi karibuni, na linatokea. Linatokea, watu wa Mungu. Linatokea. Haleluya! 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 Yesu anakuja. Yesu anakuja. Na ujio wa Yesu ni kwa sababu Mungu ni mwema. Mungu anataka watu wake. Mungu anataka kukaa na watu wake. Amekaa ndani mwa watu wake, mioyoni mwao kwa Roho Mtakatifu. Sasa anawaambisha. Anaenda kuhamisha. We are going to change location. Watu wake wanaenda kuondolewa kwenye dunia hii, waende wakae mahali ambapo Yesu yupo sasa hivi. Hiyo ndio maana ya unyakuo. Lakini tayari Mungu yupo ndani mwa watu wake ambao wamemwamini Yesu, wamezaliwa mara ya pili. Unyakuo maana yake ni kuhamishwa. Ni kama jinsi ambavyo mtu anahama Arusha anaenda kuishi Dar es Salaam au anaenda kukaa Nairobi. Ndivyo ambavyo watoto wa Mungu wanaenda kuhamishwa, wataondolewa hapa duniani wakakae pamoja na Bwana wao alipo sasa hivi, Yesu. Na hilo tukio liko karibu sana, kwa sababu Yesu alituhakikishia akiwa hapa duniani, alisema, amin nawaambieni kizazi hiki hakitapita. Yesu hajawahi kuongea uongo, hajawahi kumdanganya mtu. Ni Mungu ajuaye kila kitu, ni Mungu mkuu aliyevifanya vyote na aliyekufanya wewe na mimi. Akasema nawaambieni kizazi hiki hakitapita. Na alikuwa anaongea kizazi gani? Alikuwa anaongelea kizazi cha Israeli, toka Israeli walipofanyika taifa mwaka wa 1948. Na kimaandiko kizazi kina miaka 100 kibiblia. Sasa wewe mwenyewe fanya mahesabu hayo. Kuanzia mwaka 1948 hesabu miaka 100 inaishia wapi? Na Yesu alisema haya yote yatatokea ndani ya kizazi hiki. Na wakati anasema haya yote yanaenda kutokea, alikuwa anaongea pia kuhusu miaka 7 ya dhiki kuu. Kwa hiyo vyote mpaka kuja mara ya pili, yani yeye kushuka tena duniani, kuja tena kuonekana duniani. Kwanza Israel ilipofanyika taifa, hesabu miaka 100, yote yanaenda kutimia mpaka yeye kurudi tena duniani, kuonekana tena na wanadamu duniani. Ndani ya miaka 100 yote yanatimia. Kwa hiyo na dhiki kuu iko ndani ya hiyo miaka 100. Unyakuo ni halisi. Unyakuo ni kitu halisi. Haleluya, haleluya. Na watu wa Mungu, tunaposikia habari za unyakuo tunapaswa kushangilia mioyoni mwetu, kwa sababu watu Wakristo ambao hawakai mkao wa kuondoka, ndio ambao wakisikia habari za unyakuo wanashtuka, wanaogopa. Lakini wale ambao wamejikomiti kwa Mungu, wamejikomiti kwa Yesu, wanaishi kwa ajili yake, mioyoni mwao wanafanya woo, haleluya.
Njoo Bwana, njoo Bwana. Wakati huo akisema njoo Bwana, wanapiga mbio kuyaishi maisha ambayo Mungu amewaita wayaishi. Wanaishi kwa ajili ya Mungu, wanaishi kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo unyakuo huu ambao mtumishi wa Mungu anaongea, anaongea, anaongea. Mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 28, kwa mara ya kwanza nikaanza kumsikia anawaonya watu wanaokwenda kubaki wasipigwe namba 666. Yaani Mungu ameongea kiasi ambacho sasa hivi anaanza kuongea kwa habari ya wale wanaokwenda kubaki. Nasema tupige mbio. Haleluya, haleluya. Hakuna kuchoka mpaka dakika ya mwisho, mpaka wakati tumeondoka. Hakuna kuchoka, hakuna kusarenda. Kama ulikuwa yani, kama unakaribia kuchoka huko, unakuwa legelege, kama unataka kuchokea njiani, wake up, jitie nguvu katika Bwana. Mwisho umekaribia. Haleluya, haleluya, haleluya. Umekwenda mwendo mrefu, umeenda safari ndefu, unakaribia kumaliza. Usichokee njiani, usiishie njiani, maliza mwendo. Wakati wengine wako busy na kila kitu, wako busy na maisha na vitu vya ulimwengu huu, wewe kuwa busy. Listen, we have hope. We have hope. Tuna tumaini lililo hai. Hatuishi tu kufarijiana, kupeana faraja ambazo, faraja ambazo sio halisi. Unajua hapa ni wapitaji. Sisi ni wapitaji, tunamgoja Bwana, sisi ni wapitaji. Ni kitu halisi, tunakaribia kuondoka. Tunakaribia kuondoka. Mungu Yesu alipokuja, Mungu aliposhuka duniani aitwaye Yesu Kristo, alipokuja kuokoa wanadamu, alikuja na lengo. Kila mtu, hakuna mtu anayefanya vitu ili mradi. Hamna mtu anayefanya vitu ili mradi. Ukifanya jambo fulani unakuwa na malengo fulani yanayokupelekea wewe kufanya unalolifanya. Kwa hiyo Yesu hakuja ili mradi kwamba Yesu alikuja kweli, lakini ndo alikuja, tunajua alikuja. Alikuja. Kweli Yesu alikufa msalaba. Ujio wa Yesu duniani ni safari ambayo ilikuwa ina malengo, na lengo lake ni tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Lengo, na hilo lengo linakaribia kutimia. So cheer up, cheer up, jitie moyo. Naongea na rafiki zangu, dada zangu, kaka zangu, wadogo zangu. Jitie moyo, piga mbio. Na kwa sababu unalijua hili, wasaidie na wengine wanaonekana kuchokea njiani, wanaotaka kuishia njiani, wasaidie na wengine. Waambie, hamna kuchokea njiani. Raise up, twende tupige mbio. Woohoo! Wanasema namfuata Yesu, namfuata Yesu. Na hem, tusimame. Namfuata, namfuata Yesu, unamfuata. Hem, subiri, subiri, subiri. Tamka maneno hayo kwa kumaanisha. Haleluya, haleluya. Uwe kama umegundua kitu fulani jioni ya leo kwamba okay, kumbe ndivyo mambo yalivyo. Na kwa ajili hiyo sasa hivi unafanya yani uamuzi kwa upya. Huko nyuma ulishafanya maamuzi, lakini umekuwa ukienda, saa nyingine unaonekana kama kuweza, saa nyingine unashindwa, yani kama vile uelewi mambo yanakuaje, mambo yanaendaje. Lakini sasa hivi unaelewa. Sasa hivi unaelewa. Kwa hiyo kuna upya umefanyika ndani yako. Kuna nguvu mpya, energy mpya ndani yako. Tupige hatua, tupige mbio kumfuata Yesu. Let's go. Namfuata Yesu, namfuata Yesu, namfuata Yesu, unamfuata, namfuata, namfuata Yesu, unamfuata, namfuata, namfuata Yesu, namfuata, namfuata, namfuata. Hebu nikuone basi namfuata, namfuata Yesu. Kama alielewa, namfuata, namfuata Yesu, namfuata, namfuata, namfuata Yesu, Fuata, namfuata, namfuata Yesu, unamfuata, namfuata, namfuata Yesu, unamfuata. Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 13. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Okay. Naongelea kuhusu tumaini. Tumaini. We have hope. We have a lively hope. Tumaini linaloishi, tumaini halisi, sio kitu cha kufikirika. It's not abstract imagination. Ni kitu halisi, kitu ambacho kinakwenda kutokea. Watu watake wasitake, serikali za ulimwengu zitake zisitake, wakuu wa dunia hii watake wasitake, hilo tumaini lipo na hakuna anaweza kuliondoa, hakuna anaweza kuliondoa kwa watu wa Mungu. Tumaini. Wathesalonike anasema, lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu helmet. Chepeo ni helmet. Chepeo ni kama hizi kofia wanazovaa waendesha pikipiki, wanajifunika kichwani, inaitwa chepeo. Kwa lugha nyingine inaitwa helmet. Anasema na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwenye Waefeso mlango wa 6, kwenye zile silaha za Mungu, anasema mkijifunga kweli kiunoni, mkivaa diria haki kifuani, miguuni mkiwa na utayari wa injili ya amani. Alafu nyingine anasema mkitwaa ngao ya imani. Alafu anaongea tena kuhusu upanga wa Roho. Alafu pia kuna chepeo ya wokovu. Na Wathesalonike anafunua chepeo ya wokovu, tumaini la wokovu. Chepeo inakaa kichwani. Okay? Tumaini la wokovu maana yake kichwa chako kinatakiwa kitawaliwe na tumaini tulilo nalo. Kwa hiyo unakuwa ni mtu unayeishi hapa duniani, unakuwa na kitu kinachokutawala kichwani, nafsini mwako, kwamba this is not my place. Very soon I'll be gone. Nitaondoka muda wowote. Hiyo inaitwa chepeo ya wokovu. Chepeo, Wathesalonike anasema, Waefeso anasema chepeo ya wokovu, Wathesalonike anasema chepeo, yani tumaini la wokovu. Na kuna wokovu tunaousubiri, ni wokovu kutoka kwenye hii miili, kama Warumi anavyosema mlango wa 8. Tunasubiri tuondolewe kwenye miili ya hapa duniani, tuondoke kwenye dunia hii iliyojaa giza. Kwa hiyo hilo tumaini tunalo, na hilo jambo, tumaini hilo la na kwenda kuondoka wakati wowote, na kwenda kuondoka. Fanya biashara yako ukiwa na hilo jambo kichwani mwako, litawale kichwa chako. Nenda sokoni ukijua wakati wowote naondoka, wakati wowote lolote linakwenda kutoka, linaweza kutokea. Na kwenda, you see, ukiwa hivyo, Biblia inatuambia ni miongoni mwa silaha. Maana yake ukiwa kwenye hali ya namna hiyo unakuwa protected. Unakuwa protected. You see, akija shetani kwa namna hii, itakuwa rahisi wewe kumwambia no, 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 no. Nakaribia kuondoka. Haleluya. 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 Nakaribia kuondoka. Unapika jikoni, nakaribia kuondoka. Ya, wakati wote nitaondoka. Yesu alisema kizazi hiki hakipiti. Tuko karibu sana na wokovu wetu. Haleluya. Kwa hiyo tupige mbio watu wa Mungu, hakuna kuchoka. Hakuna kuchoka, hakuna kuchoka, hakuna kuishia njiani. Shetani angetaka sana watu wa Mungu waishie njiani, watu wa Mungu wachoke njiani. Lakini watu wa Mungu, Roho Mtakatifu anatuambia jioni ya leo kwamba no, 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 no. Alichokifanya Mungu kwa ajili yetu, alichokifanya Yesu kwa ajili yetu ni kikubwa sana. Tusiwe kama wana wa Israeli, walitoka nchi ya Misri, wamesafiri mwendo mrefu, wako karibu kabisa, wanakaribia kuingia nchi ya ahadi, wakaishia njiani. We must never be like that. Cheer up.
Cheer up, Jesus loves you. Yesu anakupenda. Mungu anataka kuishi nawe. Mungu anataka mwisho wa yote, plani ya Baba, plani ya Mungu wetu, baada ya kufanya haya yote, lengo lake lilikuwa ni maskani ya Mungu. Tazama sasa, baada ya haya yote, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Who is that? It's you. It's me. Huyo mwanadamu ni wewe, ni mimi. Haleluya. Tusimame watu wa Mungu. Thank you. Kwa hiyo kesho, baada ya sisi kujua siri hii, hakuna kuchoka. Kesho tunawashika wengine, unamshika mwingine huku na huku, kwa sababu Mungu akikupa neema ya kujua ukweli, unawajibishwa kuwasaidia wengine nao pia wafahamu ukweli, wajue ukweli. Kwa hiyo unawasaidia wale ambao walikuwa wanalegalega, unawashtua, unawaonyesha iliyo kweli. No, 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 hamna kuchoka, tupige mbio. Na wale ambao hawana Mungu, hawajamjua Yesu, aha, unawaambia Yesu alivyo mwema, Mungu alivyo ajabu, Mungu alivyo wa pekee, na lengo la Mungu juu ya maisha yao ni lipi, kwamba Mungu anataka aishi nao. Baba yetu wa mbinguni anataka aishi nasi mbinguni. Isn't that wonderful? Kwamba tutakuwa tunapita, Yesu anapita hapa, Yesu anapita hapa, alafu na mimi napita hapa. Embu tumaini la wokovu, hii silaha ya chepeo ya wokovu, embu tuitwae. Na namna ya kuitwaa, Biblia inaposema twaeni silaha za Mungu, maana yake namna ya kuitwaa, kwa mfano silaha hii ya chepeo ya wokovu, maana yake kuanzia sasa hivi hiyo picha ianze kutawala akilini mwako. Ndio namna ya kutwaa. Unakuwa conscious, you see, unakuwa mindful kwa, okay, hiki kitu kinakaribia kutokea, hiki kitu kinakaribia kutokea. Twaeni chepeo ya wokovu. Chepeo kwenye Wathesalonike, yani tumaini la wokovu. Maana yake kuna kitu tunakisubiri kitokee na kiko karibu. Yesu akasema kizazi hiki hakipiti, haya yote yatatimia. Bwana wetu yu karibu. Bwana wetu anakaribia sana, wakati wowote lolote linakwenda kutokea. Wakati wowote lolote linakwenda kutokea. Na wale walioitwa na Mungu na wakaitika wanakwenda kudisappear suddenly. They'll disappear. Wengine watakuwa makazini. I want you to know this. Wengine watakuwa kazini, wanafanya kazi zako, wako busy kwenye kompyuta, then suddenly kila kitu chake amekiacha hapo, simu iko hapo, sami, mavazi yake yako hapo, kila kitu. He, huyu amedisappear. Wengine watakuwa shambani, watakuwa wanalima, then suddenly baadhi wanapotea. Wakati unyakuo unatokea, kutakuwa na mikutano kama inaendelea duniani. Wakati Yesu anahubiriwa namna hii, then boom, microphone imedondoka chini, watu wamedisappear. Tufanye bidii tuwe kwenye kundi hilo la watakaoondoka na Bwana anakuja kutuchukua. Na jinsi anavyokupenda Yesu, jinsi Mungu anavyotupenda na kututhamini, hatuendi kwa Baba wenyewe. That's how special we are. Hasemi tu njoeni, njoeni watoto wangu. Mwokozi wetu atashuka chini kutoka alipo sasa hivi, anakuja kupokea walio wake. Na jinsi ambavyo Yesu anatupenda, naye hatakuja duniani mwenyewe. By the time Yesu anakuja kwenye dunia, atakuwa pamoja na Sadiki. Yeye yuko mbele na mimi niko nyuma hapo, tunashuka duniani pamoja na wewe. Hallelujah. Hallelujah. What oneness, what oneness, what unity. Wewe tu na wanadamu tuko duniani ndio hawajui unity ambayo Mungu anaitaka pamoja na watu wake. Kwa hiyo hatuendi mbinguni pasipo Bwana wetu Yesu, na Bwana wetu haji duniani pasipo sisi. What unity. Thank you Lord Jesus. Embo ongea na Mungu. Labda moyoni mwako sasa hivi kuna kitu nataka kusema na Baba yako mbinguni. Go ahead and do it. Embo omba, fanya maombi unayotaka kuyafanya wakati huu. Yeyote.
Baba, katika jina la Bwana Yesu tunakushukuru. Haleluya, haleluya. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya upendo wako. Litukuzwe, libarikiwe jina lako Mungu wetu. Tunaliadhimisha jina lako. Asante kwa ajili ya neno lako tena ambalo tumelisikia jioni ya leo. Yesu, ulisema kwamba ulimwomba Baba ukasema uwatakase kwa ile kweli, na neno lako ndiyo kweli. Nasi tumelisikia neno lako jioni ya leo. Kwa hakika Mungu, kuna jambo jipya limetendeka mioyoni mwetu. Ninakushukuru, ninasema asante kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa nguvu mpya uliotupa ndani mwetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hatuchokei njiani, tunapiga hatua kumfuata Yesu, tunapiga hatua kuishi kwa ajili ya Bwana wetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.